Mwakifuna.
Bwana safi. Hii ngoma inaitwaje ngoma?
Hii Kakuyu mwaka oko.
Kakuyu?
Kakuyu mwaka oko.
Bwana safi sana. Labda hii mila na utamaduni mnaionaje kama viongozi katika ngoma hii?
Hii ngoma inatisha mwanangu mwamba.
Iko vizuri.
Iko vizuri sana.
Lakini labda wa Tanzania pia na serikali yetu imetupilia mbali mambo ya utamaduni. Ungeshauri nini kuhusu masuala ya utamaduni?
Ushauri wangu ningewaambia tu wa Tanzania tuwe na sisi pamoja. Maana sisi tunatisha sana.
Bwana.
Hakuna ngoma ambayo itakutufikia sisi.
Bwana.
Kama wengine hawawezi.
Bwana sana.
Kiboko.
Kuna mipambano ya ngoma ngapi?
Matatu.
Ngoma tatu.
Ila tuko wenyewe hapa.
Bwana. Safi sana, safi sana. Mtazamaji wangu.
Wengine hawawezi.
Hii ngoma inaitwaje ngoma hii?
Hii Kakuyu mwaka oko.
Mwaka Iponga mwaka oko Kakuyu pale boda ya Malawi hapa Iponga mwaka oko. Kakuyu Kakuyu.
Safi sana. Inaitwa Kakuyu. Bwana tuko pamoja.
Sie mwaka oko Kakuyu mwaka oko.
Bwana tuko pamoja. Moja kwa moja mnaona live bila chenga.
Mambo ya utamaduni, mimi nashukuru kwa mwandishi wa habari kuja maeneo haya kutuchukua. Hii ni fursa ambayo ilikuwa imeshapotea, lakini tunashukuru tumeungana na bosi, tumeandaa ili tukio hili ili watu kuwarudishia furaha.
Bwana safi.
Nashukuru sana, shukuru sana kwanza waliotoa kibali ili tuwe katika maeneo haya. Nashukuru sana sana sana. Tumeona watu wamefurahi, watu wamefurahi.
Watu wamefurahi kwa kweli. Pia Tulia Ackson pia haya mambo yanaendeleza. Ulikuwa na lipi la kumwambia endapo
Mimi Tulia Ackson, mbunge wetu wa Mbeya mjini na ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, tunamshukuru sana kwanza kwa kuona huu utamaduni unataka kupotea, yeye kaamua kurudisha. Kwa hiyo tunamuunga mkono Tulia Mwansasu, tunamuunga mkono sana kwa jinsi alivyoamua yeye kurudisha utamaduni. Tunamuunga mkono mbunge wetu, mama yetu, mkoa wa Mbeya, tunajivunia.
Asante. Jina lako nani kaka, jina lako?
Jina langu naitwa David Mwakifuna, ni mkazi wa kitongoji cha Kilambo, lakini kata Njisi.
Naona kidogo unakusanya maokoto.
Na maokoto ni dawa corona.
Bwana, sasa labda ungeambia nini serikali yako leo kutazama mambo ya utamaduni, unasemaje?
Mambo ya utamaduni iko vizuri sana.
Yako vizuri sana.
Yako vizuri sana.
Kwa hiyo ungeomba Tanzania iendelee.
Iko yani tunaendelea vizuri sana.
Kwa hiyo unapata pata nayo chochote.
Unapata dawa corona, unanawa uso na kunawa mikono.
Bwana, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Yako ni nani kidogo?
Naitwa Baraka.
Wakiwa wanajipa moja mbili baridi. Bwana safi sana. Kiongozi pole na kazi. Asante sana. Bwana safi sana. Dada, unaonaje utamaduni wa leo?
Uko vizuri sana.
Ungeiambia nini serikali yako tulivu ambayo inapenda masuala unaposikia kwa wananchi? Habari bwana Rosa.
Safi, uko mzima?
Nadhani tuko kwenye mang'oma.
Ni kweli.
Unajifunza nini katika mambo ya mila na utamaduni?
Ni burudani ya kizamani.
Ni burudani.
Ni burudani.
Labda ungewaambia nini Watanzania wanaokutazama hapa?
Waendelee kuangalia, ni ngoma ya kijadi.
Eti?
Ni ngoma za kijadi.
Naitwa Given.
Unajifunza nini katika mambo ya kimila, hizi ngoma za kimila za utamaduni?
Tunajifunza vitu vingi sana. Zamani wazee wetu walikuwa wanacheza sana hizi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukumbuke zamani kile.
Bwana,
Kuna wengine wazao wanazaliwa leo hawajui. Yaani naomba sana serikali.
Yes.
Yaani isisahau utamaduni wa zamani ule.
Ndio.
Ndio tunakumbuka vimila vya zamani. Kuna wengine wanazaliwa sasa hizi hawajui.
Bwana safi. Jina lako unaitwa nani kaka?
Naitwa Given Julius.
Hii ni ngoma ya Rugombo kutoka Mwaya, kata Itajania.
Hii kwa ngoma ya taifa hii.
Ndio ngoma ya taifa yenyewe.
Hebu mwimbie kidogo kawimbo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wako.
Naomba Rais Hassan Suluhu.
Ndio.
Kama kwamba huu ni utamaduni uuimarishe vizuri.
Sawa.
Na tuendelee, utupe nguvu.
Ndio.
Wananchi tuwe pamoja katika mambo ya utamaduni.
Bwana. Nimesikia pale kuna wimbo kwa unamwimbia na Samia Suluhu Hassan.
Tunamwimbia.
Hebu imba kidogo, imba kidogo mzee.
Njoo muone ngoma Rugombo yaingia kucheza utamaduni. Mama Samia na viongozi wote, njoo muone ngoma Rugombo. Mama Samia Na viongozi, njoo muone hii ngoma Rugombo, ole wako.
Wewe.
Sasa hivi karibu tunaingia Dar es Salaam kwenda kucheza mambo ya utamaduni. Tumeagizwa na wananchi wa Ibasa ambao wanashiriki katika mambo ya utamaduni.
Bwana Mwaya Kidogo mrusi kidogo pia kama mrusi mzee wangu.
Na tumeagizwa sisi wa Mwaya.
Wewe.
Awe!
Mimi kwa majina naitwa Rugano Dundusi Mabwagiro.
Wananchi wanapokeaje utamaduni?
Wananchi yani wanapokea utamaduni tena kwa mbele ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yani tunapokea kwa mikono miwili yote na furaha zote. Kwa maana tunataka udumu milele na milele.
Mpaka nimefika hapa ni mchezo wa ngoma ya Rugombo. Rugombo imetoka Mwaya, kata ya Mwaya. Nimefika hapa na nimealikwa.
Umealikwa.
Nimealikwa.
Lakini vipi wewe una upendo utamaduni?
Na upendo kwa sababu hata baba yangu mwenyewe anacheza utamaduni. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anaweza utamaduni na waziri wa michezo na utamaduni, anaupenda utamaduni na sisi tunakubali kwamba utamaduni uwe pamoja.
Pigia kidogo kamrusi kaka. Kamrusi. Bwana safi sana. Umejifunza nini katika utamaduni huu wa leo?
Mimi kama mimi ni lazima nifike sehemu kama hii kutokana na nini, si unavyojua kwamba mimi naandika, naimba. Na pia watu wananifahamu kama kioo cha so siwezi nikafika kuferi kufika katika vitu kama hivi kutokana na nini?
Lakini serikali yetu tulivu ungeiambia nini kuhusu habari ya utamaduni?
Mimi naamini ni kitu tu kwamba tuamini hii kitu kwamba hii kitu ipo, ndio maana tunaandaliwa mpaka saizi bwana, tuende sehemu fulani, kuna ngoma za asili kama hivyo unavyoona watu wamejaa, ni kibao wanakuja.
Ungependa ingedumisha utamaduni?
Naamini hivyo na ningependa sana kwa sababu nini? Na mimi pia huwa napenda, sio kama hivi. Unakutana na watu ambao hukutegemea kukutana nao. Zani back, mimi nimekutana na mtu ambaye sikutegemea kwamba ningekutana naye. Free my back nimefika.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa D-Boy, ukipenda nipe Simba wa boda.
Dennis Alfred Maitanga.
Wewe ndio mpiga ngoma?
Wa Rugombo.
Mpiga ngoma wa wapi?
Rugombo Mwaya.
Hii fani ya utamaduni wa kupiga mangoma una miaka mingapi?
Na miaka 18.
18?
Ndio.
Serikali yetu ya Tanzania ni sikivu sana. Pia napenda kuwasikiza wananchi. Ungeiambia nini serikali yako kuhusu habari za utamaduni?
Yaani dumishe utamaduni ajira.
Ni ajira eh?
Ndio.
Happiness Kibona.
Happiness, leo kulikuwa na utamaduni mambo ya mangoma.
Ameenda vizuri.
Wewe umeleta
Nimeleta big safari.
Vipi lakini umeuza uza?
Nimeuza, nimemaliza.
Bwana sasa ulikuwa
Empty, yani empty.
Kutoka Malawi? Bwana safi sana. Mzee, mmejifunza leo vipi leo mko Tanzania leo?
Tumejifunza vizuri ndugu yangu.
Mko vizuri eh?
Tuko vizuri sana.
Utawaambia nini huko Malawi unapokwenda huko Malawi?
Tutawaambia kwamba kule pale bwana, sisi hapa yani tumejiona wao kwamba tumeshinda.
Bwana Bwana safi sana. Hii ngoma inaitwa Shoni Boma kutoka Malawi. Kwa kweli imefanya vizuri leo. Leo wanaenda kuonekana live kutoka Malawi, wako boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi.
Leo ndi kazi pote pote
tukuinira hapa yote.
Bwana safi. Wewe sasa unaweza kuongea Kimalawi, ongea Kimalawi tu.
Hapa tuinire akayapo yumo huyu
mwanaume ise tawina parije munyake wakutanga titonda ise.
Bwana
ise ndise. Tafuma pa Shirasoni.
Yes.
Tawina.
Yes.
Tawina. Tafuma Mtanzania kuno.
Yes.
Lucius Katema.
Na hiyo ngoma gani ile?
Shasoni Boma.
Yeah. Lakini leo mmefanya vizuri siku ya leo.
Tumefanya vizuri.
Ulikuwa na lipi la kuambia watazamaji wanaokutazama kuhusu mambo ya utamaduni? Waambiaje wanaotazama utamaduni kama huu?
Wote wa Tanzania batisamie, tumetoka Malawi kucheza huku. Mwenzetu anatupenda huku anatukuta kuchacheje hapa na hela ya kwake. Wenzangu
unawaambia nini sasa?
Nawafurahi sana kuti mnacheza vizuri sana huku Tanzania.
Yaani utamaduni huu ni ndio furaha yetu wakulima kwa sasa hivi, maana tunakaa bila kushangilia. Leo tumekusanyika hapa, tumekutanika na watu wengi sana. Naiombea Tanzania utamaduni ndio muunganiko wa watu wengi na watu ambao tumepoteana tunakutanika kwenye utamaduni huu. Naitwa Saidia Njoka Mwakafyejo.
Ndugu mtazamaji wetu, tumefikia hitimisho ya ngoma zetu za asili, yani maana utamaduni. Mtazamaji wangu, ulikuwa pamoja nami tangu nilipoanza, na mimi Daniel Aledi Mwakilima, mimi mtangazaji wako. Endelea kutufuatilia, usikose kusubscribe na kututazama kwenye channel yetu ya Bwana Kasumulu TV tunakuletea matukio kama yote. Karibu sana na uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana kwa kudumisha utamaduni huu na Mungu awabariki. Asante.